Punga mkono na msalimie jirani yako, mwambie Yesu anakupenda. Msalimie jirani yako, mwambie Yesu anakupenda. Au nimefurahi leo kuja kuhudumu kanisa hili la Ushindi SDA Church. Ni mara yangu ya kwanza kusimama hapa kuhubiri, lakini sio mara yangu ya kwanza kuja katika eneo hili la kanisa. Kuna wakati nikiwa mwongofu wa kiimani nilikuwa na wanaasa. Kuna wakati tulikuja tulisali hapa kwenye miaka ya 2004 na 5 hivi nikiwa mwanaasa. Wakati huo ndio niliongoka nikiwa Azania Secondary School, lakini mara nyingi nimekuwa nakuja hapa Morning Star kuhudumu, kurekodi masomo hasa yale ya Tulia kwa Yesu. Nimekuwa mwaka huu sijakanyaga kwa sababu nimekuwa busy sana, na kwa kifupi ninasoma masomo ya masters ya chaplains pale Nairobi, Kenya, karibu na division yetu ya kanisa la Sabato kwa hii kanda yetu ambayo inaongozwa na Pastor Ruguri. Nafikiri nyinyi mnamfahamu, ila mimi ni mwenyeji wa Dar es Salaam, ingawa nimezaliwa Tumbi Kibaha, mkoa wa Pwani, na kwetu ni Mlandizi. Mimi ni Mzaramo original, sio wa kupeta. Namfahamu yule mzee pale, najua ananikumbuka. Wakati fulani nimesoma elimu ya theology pale Baraton pamoja na counseling, na hii masters pia ni counseling sehemu kubwa. Kwa hiyo nahusika na mambo ya malezi, watu ambao wako kwenye mahitaji maalum, na mzee ameniomba mchana nitazungumza hili, ninaamini litawasaidia kama kanisa la hapa Ushindi, hasa kwenye eneo la uinjilisti. Siko peke yangu kwenye imani hii, nilibahatika kubadilisha dini na mama yangu mzazi na wadogo zangu wanne, lakini naamini wengine watakuja kwa kadri Mungu anavyopenda. Mchana tutazungumza zaidi hasa juu ya uinjilisti kwa watu wenye mahitaji maalum. Wako watu hapa ambao ninawafahamu, siweza kuwa mention sana, lakini yuko Mofati, nimekuwa naye pale Makongo. Mimi nimetokea Makongo kama mchungaji, kama mwanafunzi nimetokea pale na Mofati mwinjilisti. Na kuna mtu namfahamu hapa, yule mlemavu wa macho, ni rafiki yangu sana, sijui kama mnamfahamu, na najua ananikumbuka vizuri. Tuombe kwa ajili ya somo hili la leo. Baba yangu na Mungu wetu, ninakushukuru sana katika mchana huu wa leo. Umeruhusu niweze kuzungumza na wana na binti zako. Naomba uniweke msalabani, na siku ya leo ikiwa ni siku maalum ya maombi, Bwana, naomba uzungumze na mioyo yetu na umkemee muovu asipate nafasi katika mioyo yetu. Neno hili likatubadilishe milele, tukakutumikie wewe katika utukufu wa jina lako. Katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Naomba tusome tena Wakorintho wa pili sura ile ya 8 na huo mstari aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Ninaomba tunapoisoma mwambie Roho wa Mungu akusaidie kupata angalau idea muhimu kutoka katika haya mafungu. Somo hili nimelihubiri sehemu nyingi sana hapa Tanzania na nje ya Tanzania, na niliona matokeo yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naomba tusome tena. Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya wapi? Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao Uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa nini? Ukarimu wao. Unaweza kupigia mstari pale. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Bwana asifiwe sana. Wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ujumbe mzuri sana hapa ambao naamini unaendana na siku ya leo. Leo mmeamua kama kanisa kufunga na kuomba ili Bwana awapatie mafunuo ya eneo sahihi la kujenga kanisa la Masaki. Si ni kweli? Nilihubiri Masaki siku moja, sabato kama tatu hivi zimepita. Na sivyo tu, lakini msapoti kazi ya Mungu maeneo tofauti tofauti. Hili ni jambo ambalo sio la kawaida. Haleluya. Hauwezi kuamua kumlilia Bwana kama hauna roho wa Mungu. Lazima uwe na roho wa Mungu. Na huyo roho wa Mungu ninataka leo awaongoze ili mkamtolee Bwana kwa moyo wa hiari. Na tutajifunza kutoka katika kanisa la Makedonia. Lakini wape historia fupi kidogo ya kitabu hiki cha Wakorintho wa pili. Mwandishi wa kitabu hiki ni Paulo mwenyewe, the apostle, ambaye aliandika kitabu hiki akiwa Makedonia katika safari yake ya pili ya kimishonari katika mji huu wa Makedonia ndani ya Uyunani. Kuna miji kadhaa ikiwemo Korintho, ilikuwa kusini ya kati ya mji wa Uyunani, na pia Makedonia ilipo kaskazini, na kwa sasa inatambulika kama nchi, na makao yake wanasema ilikuwa ni Thessaloniki. Na kitabu hiki cha Wakorintho wa pili kiliandikwa muda mfupi tu, mwaka mmoja baada ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kati ya mwaka 55. Na Paulo anaandika barua hii, ni barua ya kitume kwa kanisa la Korintho, barua ya kitume. Kwa nini aliandika barua hii? Ni muhimu unaposoma lazima uelewe kwa nini aliandika hizi barua. Lengo lake kubwa, aliandika kuleta upatanisho kati ya yeye Paulo na washiriki wa kanisa la Korintho. Walikuwa hawapatani. Washiriki wa kanisa la Korintho walikwesheni huduma ya Paulo, walianza kuwa na mashaka nayo huduma ya Paulo. Ukianza kusoma Wakorintho wa pili kuanzia sura ya 10 kuendelea, utaona Paulo anavyoplidi kwa hili kanisa, lakini anawaanzia na kuwaonyesha neema ya Kristo inavyofanya kazi kwa watu wote ulimwenguni, na kuonyesha pamoja na kwamba yeye ni mtume wa Mungu, lakini bado pia ana madhaifu, na kama ana madhaifu anamnyanyua Kristo kuwa wa kwanza katika huduma yake. Na baadaye inaonyesha ya kwamba aliweza kufanikiwa kuleta huduma hii ya upatanisho na kanisa likaweza kumkubali na kukubali huduma yake. Na katika kanisa la Korintho kulikuwa na changamoto nyingi, ikiwemo ya ndoa, ikiwemo ya manabii wa uongo waliyeibuka Ambao waliafifisha huduma ya Paulo kule Asia, na baadaye pia kanisa la Korintho lilionekana kuanza kufifia katika kutoa huduma ya kuwasaidia watakatifu kule Yerusalemu, hasa kwa upande wa matoleo. Na ndiyo kiini sababu akawatolea mfano wa majirani zao wa Korintho, wa Makedonia. Anaanza kwa kuwaambia, sura hiyo ya 8, Bwana asifiwe. Anaanza kwa kuwaambia, mnanipata vizuri? Anawaambia hivi, tena ndugu zetu, haleluya, twawaarifu habari ya neema. Habari ya nini? Habari ya neema. Neema ya nini hii? Waliopewa makanisa ya Makedonia. Bwana asifiwe sana. Anawatolea mfano. Unajua mwalimu mzuri ni yule ambaye akifundisha, hata mhubiri mzuri ni yule anayetoa mifano. Mifano halisi ya maisha halisi ambayo wanadamu wanaishi katika hii dunia. Na inaonyesha katika hii sura tu mpaka sura ya 9 ikiwaelezea Makedonia, neno neema kwa maana ya hili ni jina, sio neno, ni jina na wala si kitendo, limeonekana karibu mara 10, ikionyesha hali ya kiroho ya kanisa hili la Makedonia, hali ya ubinadamu waliokuwa nayo kanisa hili la Makedonia, jinsi walivyobarikiwa katika utoaji kama karama, jinsi walivyokuwa na tabia njema ya kujali wengine kuliko wao wenyewe, jinsi ambavyo Mungu aliwapatia upendeleo. Bwana asifiwe. Ndiyo tafsiri ya neema. Neema ni upendeleo. Neema ni nini? Ni upendeleo, sio haki yako, ni upendeleo. Mungu aliwapatia upendeleo. Na hili labda niwaeleze kidogo Makedonia hii. Kimsingi watu wa Makedonia walikuwa ni matajiri. Maana ni mji ambao ulikuwa unazungukwa na milima na mito na uzalishaji wa mbao na vyuma. Kwa hiyo walikuwa na uwezo. Lakini hata hivyo walikuwa na changamoto za kidini. Maana wakati huo Rumi ndio ilikuwa inatawala. Na Rumi ilikuwa inafanya mateso kwa Wakristo watakatifu wa Bwana. Kwa hivyo sasa hali hii ilifanya hali ya kiroho ya wa Makedonia, not hali ya kiroho, hali ya kiuchumi ya watu wa Makedonia kuwa mbaya. Walikuwa maskini. Ndio maana anasema kwa umaskini wao, katika hali ya umaskini wao, hawa watu walitoa. Haleluya. Na katika changamoto zao, changamoto ziliwaongezea furaha zaidi. Hazikuwafanya kuwa na huzuni. Hazikuwafanya kuwa na huzuni. Walijawa na furaha. Walijawa na uwezo wa Mungu. Kwa hiyo wao swala la kutoa, swala la kusaidia halikuwa ni shida kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tusome tena kuanzia aya hiyo ya kwanza na ya pili. Aya ya pili, Wakorintho wa pili sura ya 8 inasema maneno haya: maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki ngapi? Kwa dhiki ngapi? Wingi wa furaha yao Na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri na nini? Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hewa inanisumbua hapa. Yes. Yaani wao umaskini wao ambao ulisababishwa na hali yao ya kuwa na imani katika Kristo na changamoto za kiimani walizokuwa nazo ziliwaongezea furaha. Haleluya. Kuna watu hapa duniani wakipitia changamoto za magonjwa, wakipitia changamoto za kufutwa kazi, wakipitia changamoto za kiuchumi, wakipitia changamoto za ndoa, wakipitia changamoto za namna mbalimbali za kiimani, ndio kwanza wanakuwa na huzuni zaidi, ndio kwanza wanaharibikiwa zaidi. Wengine wanaacha na kanisa, wengine hata hawataki hata kuja na kanisani kabisa. Lakini hawa watu, hali ya umaskini, hali ya changamoto, wakijaribiwa majaribu ya kila namna, yaliongeza furaha, overflowing joy. Haleluya! Waliongeza furaha. Furaha ilikuwa nyingi kwao. Bwana aliwabariki na utajiri wa ukarimu ukawa mkubwa zaidi kwao. Walikuwa maskini kabisa, lakini ilipokuja habari ya kutoa, habari ya kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, wakasema hakuna kitakachotuzuia. Bwana asifiwe sana. Waliendelea kumtolea Bwana, waliendelea kusaidia kanisa la Yerusalemu, watakatifu kule Yerusalemu. Piga picha kule Uyunani na Yerusalemu Israeli. Lakini wao wakasema tutatoa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Bwana. Tutakuwa tukiwasaidia watakatifu kokote kule waliko. Tena inasemekana walikuwa hawajui hata pesa yao inakwenda wapi. Wapendwa, ngoja niwaambie, kuna watu hapa duniani nimewashuhudia kwa macho yangu ambao wanatoa wao kwa mioyo ya hiari na hawajui hizo pesa zinaenda kuwasaidia kina nani. Na hawa watu wako katika hii dunia, wengine sio Wakristo, wengine ni wa imani tu mbalimbali hapa duniani. Kwa nini wanafanya hivi? Ni kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba na tabia ya kutenda matendo mema. Haijalishi ni Mkristo ama sio Mkristo, alizaliwa na tabia ya kutenda matendo mema. Bwana asifiwe.
Amen.
Fungua Waefeso sura ya pili. Waefeso sura ya pili na mstari wa 9 na wa 10. Inasema maneno haya. Inasema wala si kwa matendo, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akafanya nini? Akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Hapa ni Mkristo, unajisifu, unasema mimi natenda matendo mema. Sasa na yule ambaye ni mpagani, yule ambaye anasaidia UNESCO, sawa sawa, anasaidia UNICEF, yule mwanasiasa ambaye naye anatoa misaada kila sehemu, naye afanye nini? Naye afanye nini? Iko tofauti. Hao wengine wanapofanya kwa lengo la kutafuta utukufu na sifa, sisi wengine tunafanya kwa ajili ya kumrudishia Bwana kwa roho ya upendo na shukrani na kumpa mtukufu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa, kwa sababu wewe unatoa au mtolei mwanadamu, hauwezi kuuliza hivi nikitoa nitapata nini? Mzee, unanielewa vizuri? Hauwezi kuuliza hivi nikitoa nini nitapata? Nitapata hasara ama nitapata faida? Hata iwe utatoa alafu itakuwa ni hasara, hiyo sio kazi yako. Wewe ulimtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utatoa kwa mtu usiyemjua kokote, kwa sababu umeambiwa kuna watakatifu wanahitaji msaada, wewe unatoa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa ya kwamba kuna eneo kwa ajili ya kazi ya Mungu, wewe unatoa, si kwa sababu unatafuta faida fulani, si kwa sababu unataka ubarikiwe. Ulishabarikiwa, ndio maana unatoa. Bwana Yesu asifiwe. Si mpaka pastor asimame hapa aseme Bwana njooni alafu niwaombee mtabarikiwa. Hiyo sio dini ya Mungu. Dini ya Mungu ni ya wewe unatoka kwa hiari, unatoa kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo dini ya Mungu. Na hii haijalishi ya kwamba wewe unacho ama hauna. Unasema kwa sababu Bwana amesema nitoe. Bwana amesema ninunue kiwanja. Bwana amesema nisaidie watakatifu, mimi ninatoa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haujiulizi mtoto wangu atapata wapi school fees. Haujiulizi itakuwaje sasa nikitoa zote. Unajua Mungu ndiye anayetoa vyote. Hivi mnanielewa vizuri? Kwa hivyo hawa watakatifu wa Mungu wa kanisa hili la Makedonia ambalo Paulo analitolea mfano kwa kanisa la Korintho, kwa kweli walibarikiwa, kwa kweli walijawa na Roho wa Mungu. Kwa kweli wao swala la kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, swala la kutoa kwa ajili ya watakatifu wa Mungu halikuwa ni swala la promotion, lilikuwa ni swala la moyo wa hiari. Lilikuwa ni jambo la moyo wa hiari, kwamba mimi Bwana najua jinsi alivyotenda katika maisha yangu, nina uzoefu na huyu Mungu, ninamfahamu huyu Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nafahamu jinsi ambavyo ametenda makuu katika maisha yangu, na kwa hivyo walisema tunatoa vyote kwa Bwana, tunawasaidia watakatifu. Na in fact, pamoja na umaskini wao, kanisa lao halikuonekana mtu mwenye uhitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halikuonekana kuwa na mtu mwenye uhitaji. Kama watu unafikiri walikuwa tu wanatoa nje? Hapana, hata ndani, maana church begin at what?
At home.
At home. Paulo anasema mstari wa 3. Anasema maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo, ishike hiyo vizuri.
Work.
Nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya nini?
Work.
Ya uwezo wao. Kwa uwezo wao. Haleluya. Hiyo pointi ishike vizuri sana. Kwa uwezo wao. Kwa uwezo wao, ishike hiyo vizuri. Kwa uwezo wao.
Roho ya ajabu. Odita, naona umeshika mkono hapo. Hii ni roho ya ajabu. Nataka hiyo spiriti iwepo kwa kanisa la Ushindi.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Yaani kwa uwezo wako na zaidi ya uwezo wako, kwa moyo wa hiari, sio moyo wa promotion, kwa moyo wa hiari ushalitambua jambo, ushatambua need ya kanisa. Wewe unakwenda kwa akaunti unaandika cheki. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasema nimesikia hili jambo, sihitaji tuendelee kuumia kwa sababu ya hili jambo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sihitaji tuendelee kuumia kwa sababu ya ile project inaitwa nini?
Ndoroboni.
Ndoloboni. Bwana amenibariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu wengi wataalamu wa Biblia wanaonyesha hata hao watu waliuza vitu vyao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa moyo wa hiari. Unajua mimi ninafurahia watu wanapotoa kwa hiari wao wenyewe. Yaani huo ndio Ukristo. In fact huo ndio Ukristo. Ukristo sio wa kulazimishwa. Ukristo sio wa kufanyiwa promotion. Ukristo sio wa kuambiwa fanya hichi. Ushafahamu nini kusudi la kanisa, nini kusudi la mimi kuwa hapa duniani. Marafiki zangu wale walikuja kwenye semina Jumapili, niliwaambia someni mission na vision statement ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Ukielewa hiyo, mambo yako yatakuwa ni mazuri. Hauhitaji kufanyiwa promotion, hauhitaji kupigiwa makelele, hauhitaji. Yani nataka niwaambie hata wakati huu Bwana ameshajibu maombi ya ninyi kupata kiwanja.
Amen.
Amen.
Na mimi nimewaambia, nilitamka kule Masaki kwa Kizungu, mimi naongea na Kizungu. Nimehubiri hapa Tanzania, nimehubiri Kenya, nimehubiri Norway, nimehubiri everywhere. English is not a problem to me anymore. Sorry. Niliwaambia msifikirie vitu vidogo vidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Msifikirie ka kiwanja kakuweka tu kanisa. Msifikirie ka kiwanja tu cha kuingia mna banana banana hivi. Huyo sio Mungu wa mbinguni. Tena huyu Mungu mkimfikiria hivyo anawaonea huruma, anatamani awachape viboko. Nataka mfikirie mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nataka mfikirie eneo kubwa. Eneo kubwa litakaoleta utukufu kwa Bwana. Mjenge kanisa, mjenge mashule, mjenge kila kitu na watu wasaidike hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio eti leo mmefunga, mmeomba, alafu mnaenda kumwambia Bwana, mapenzi yako yametimizwa kwa kiwanja kadogo, yaani hata mimi ukiniambia naweza nunua. Hey, hata mimi huwa sifikirii mambo madogo madogo. Ndio maana nimesoma chuo kikubwa, digrii ya kwanza, nimesoma chuo kikubwa digrii ya pili, na kama Mungu atanipa ruhusa nitaenda digrii ya tatu chuo kikubwa. Tena sitosoma Afrika tena. Niwe na hela, sina hela, nitaenda kusoma.
Amen.
Hata nimeenda kusoma digrii ya kwanza na ya pili, sina hela, mimi maskini. Lakini Bwana ameprovide.
Amen.
Na ninamaliza. Ndio nakwambia ukweli. Usikae kufikiria vitu vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie vitu vidogo vidogo. Fikiria mambo makubwa. Maana Bwana anataka tumwekee mipango mikubwa mikubwa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Si kama naongea na watu hapa. Mstari wa 4 anasema wakikuomba sana pamoja na kusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili kuwahudumia wakina nani?
Watakatifu.
Wao ndio walikuwa wanaongoza kwa kuhudumia watakatifu Yerusalemu, from Yunani to where? Yerusalemu. Si ni mbali sana? Ni Asia, Asia huko kwenda wapi? Mashariki ya Kati.
Wanahudumia watakatifu. Sasa nyinyi Bwana amewafungulia mibaraka. Haleluya.
Amen.
Amewafungulia Ndoroboni, amewafungulia Masaki, amewafungulia everywhere.
Doroboni.
Na maombi ya leo mnayoyaomba Bwana ameshajibu.
Amen.
Pale mlipoamua tu kwa imani mfunge leo, tayari Mungu ameshajibu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pale mlipojiweka wakfu mkaamua leo mfanye jambo hili, tayari Mungu amekwisha jibu maombi yenu.
Amen.
Na kwa hivyo tegemeeni ushindi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tegemeeni ushindi. Nendeni kule kwenye maakaunti yenu, kafungueni, toeni kwa Bwana,
Amen.
na Bwana hatawapungukia.
Amen.
Toeni hizo milioni 12 mnazozihitaji kule Ndoroboni, pelekeni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Andika cheki. Toeni mabilioni yale watawaambia ya kununua, sio mimi nasema likiwanja la kutisha. Hata mimi kwa kweli mkinunua kiwanja kidogo msiniite kuhubiri hapa. Mmenisikia vizuri? Msiniite kuhubiri hapo, maana kiwanja kidogo, hata gari hamweki vizuri, hata watoto hawachezi. Kuwepo na kiwanja, alafu wale eti ni English Church. Yaani kuwepo na hadhi inaitwa English Church, alafu na eneo lao ni kubwa. Bwana asifiwe. Eneo lao ni kubwa. Kubwa kabisa. Tajenga na maofisi hata ya mchungaji hapo, anakuwa akitoa na mashauri na kila namna ya watu wangapi? Wote. Lakini ngoja niwaambie siri ya hawa watu, mstari wa 5. Siri ya watu hawa. Mstari wa 5. Siri ya hawa watu. Na ndio naenda maliza somo. Anasema tena walitenda hivi si kama tulivyofanya nini?
Tulipo
Not as we hope. Bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
ya Mungu.
Marafiki zangu, tukitaka tufanikiwe kwa jambo lolote, tujiweke kwa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka ufanikiwe katika mambo yako mangapi? Yote, jiweke kwa Yesu.
Yote.
Ukitaka familia yako iwe nzuri, jiweke kwa Yesu. Ukitaka watoto wako wafanikiwe, jiweke kwa Yesu.
Amen.
Ukitaka kijana ufanikiwe katika masomo kule shuleni, jiweke kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka huduma yako ifanikiwe hapa kanisani, jiweke kwa Kristo.
Amina.
Nataka nikwambie, jiweke kwa Kristo.
Amen.
Hakuna mwanadamu atasimama mbele yako.
Amina.
Kwa maombi, kwa kusoma neno la Mungu, kwa kufunga, hakuna mwanadamu atasimama mbele yako, kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kuharibu mpango ambao Mungu ameuweka katika maisha yako.
Amina.
Na kila siku unapoamka, neno hili liwe kwako: Mungu hajamaliza kazi na wewe.
Amen.
Mungu ana makusudi na wewe.
Amina.
Na hata wakati huu amewaweka hai ushindi, Mungu anataka mmalize kazi yake. Na hilo ndilo kusudi lake. Mchana huu wa leo nataka niwaeleze, yuko Mungu wa mbinguni ambaye anaweza kutenda kwa ajili yenu. Fanyeni haya yote kwa moyo wa hiari, na yeye yuko tayari kuweza kutenda kwa ajili yenu. Niwape kisa kimoja napoenda kumaliza. Mwaka jana nilikuwa nahubiri kwenye mkutano mmoja mkubwa kule Kenya. Nilihubiri mara mbili mfululizo, mara nyingi wanahubiri kule na hudumu sana kwa sababu nakaa kule mara nyingi. Niliitwa kwenda kuhudumu kwa mkutano wa wiki 3. Kule wanaita crusade, huku tunaita effort. Lakini ile eneo niliyoenda kuhubiri nikaambiwa ni la mjane. Ni la nani? Mjane. Toa eneo lake kubwa. Nikahubiri hapo wiki 3. Sehemu kubwa yeye ndio amesponsor baadhi ya wakina mama.
Alafu nikaambiwa ametoa eneo la nini? La kanisa. Huyu ni mjane huyu, mjane huyu, mjane huyu Mmoja tu ametoa kwa ajili ya nani?
Mmoja.
Ya Bwana.
Ya Bwana. Kwa ajili ya Bwana. Hapa mpo wangapi? Kama ni mjane ameweza kutoa. Hapa nyie wengi sio wajane, si ndio? Sio wajane. Lakini Bwana amewabariki. Amewabariki. Semeni amina.
Amen.
Bwana amewabariki.
Amen.
Bwana amewabariki.
Amen.
Hakuna mtu hapa hata ameamka akisema nitakula chakula wapi asubuhi. Bwana amewabariki sana ushindi.
Amen.
Na anasema toeni kwa moyo wa hiari kwa ajili ya kazi yake.
Amen.
Usijiulize nikitoa nitapata wapi chakula na mavazi. Haleluya. Usijiulize nitapata wapi school fees ya kusomesha watoto wangu. Huyo Mungu ambaye unamtumaini atakupatia vyote.
Amen.
Atakupatia vyote. Atakupatia vyote.
Amen.
Nina mifano mingi sana ya jinsi Bwana anavyowatendea watu mambo makuu. Mchana huu wa leo, huyu Mungu wangu asiwaache. Huyu Mungu wangu akabariki familia zenu zote.
Amen.
Huyu Mungu wangu akabariki mume wako na mke wako.
Amen.
Akabariki na watoto wako.
Amen.
Akabariki na shughuli zako zote.
Amen.
Hata kama una mipango ya kuanzisha biashara, Bwana akaibariki.
Amen.
Hata kama kuna pesa umezulumiwa, Bwana akazirudisha.
Amen.
Hata kama umewaza kwenda kule kuandika cheki ili ulete hapa kanisani, Bwana akabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akabariki kila kitu, akabariki. Na usijiulize ulize maswali tena, mtolee Bwana.
Amen.
Na kwa hivyo tutakwenda kwenye maombi mchana wa leo. Mimi huwa sinaga muda mrefu sana, lakini nahitaji kuomba na nyinyi. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana leo mmesema ya kwamba ni siku ya maombi. Mwinjilisti Mofati, njoo hapa rafiki yangu. Mmesema leo ni siku ya nini?
Maombi.
Ya maombi. Na lazima tuombe, usiwe na haraka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutaimba ule wimbo, nina haja nao. Nina haja nao. Tutaenda kuomba. Unasema unahitaji kujiweka wakfu mikononi mwa Bwana kwa ajili sio kumsaidia Bwana, umsaidii Bwana na hautoi msaada. Iko tofauti kati ya sadaka na msaada, si ndio? Wanasiasa wanatoa msaada, sisi tunatoa sadaka, maana tunajua hakuna mwanadamu ambaye amewahi kumsaidia Mungu hata siku moja.
Amen.
Ila Mungu ndiye amemsaidia mwanadamu, na hakuna mwanadamu ambaye amembariki Mungu, ila Mungu anambariki mwanadamu. Kwa ajili hiyo tutakuja kujiombea hapa. Bwana asifiwe.
Amina.
Tutakuja tu tuombe, hata kama uko nje, njoo tuombe na Bwana atatubarikia.
Amina.
Tuimbe huu wimbo, nina haja na.
Hawezi